Watu wengi hasa Wakristo maisha yao hayabadiliki kwa sababu hawaongozwi na Roho Mtakatifu.
The
Wameshaacha shule ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanashandaraizi tu raka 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 na viraka raka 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 na viraka raka raka. Ukikutana wanavyoshandaraizi, wakitoka nje ya mlango wa kanisa wamemwacha raka shika raka shaka ndani, ameishia hapo.
many lives of many Christians not change because they lack Holy Spirit.
Na ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu ana nidhamu ya hali ya juu.
And that's why the person with Holy Spirit is highly disciplined.
I'm telling you. I'm telling you.
Nakwambia,
Mtu mwenye Roho Mtakatifu, ukutane na mtu mwenye Roho Mtakatifu anasengenya saa ngapi?
a person with Holy Spirit, if you meet him, when does he gossip?
Anamuongelea mtu mwingine hata aliyemfanyia ubaya saa ngapi?
When does he concern talking about the person bad thing?
Maana akianza tu kufungua mdomo anakumbushwa na Roho Mtakatifu, nimeruhusu afanye hivyo, ni shule yako.
Because the moment they open the mouth, Holy Spirit said, I've allowed to do that. That is your class.
Angalia unachojifunza. Amekukemea kweli, lakini si ndio unafundishwa?
He has rebuked you, yes, but you are taught.
Huwezi kumkuta anaongea vitu vya ajabu.
You can't find him talking strange things.
Unampelekea umbea,
You take to him some hot gossip, information which is not fitting.
taarifa zisizofaa. Nimejeruhika sana niliposikia, nimeumia.
I am so much heartbroken. When I heard that, I was heartfelt.
Huyu mwenye Roho Mtakatifu, kuna umbea mwingine ukimpelekea, umempelekea prayer point.
A person with the Holy Spirit, you take him another gossip that becomes a prayer point.
Hawajanisikia ninachosema.
They've not heard what I'm saying.
Unamuona yule dada, ingawa anaimba namna hiyo, nina taarifa zake.
You see that sister, although it sings like that, I have his information.
Haya, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Anasikia kuumia.
She feels the pains.
Usiku wa manane anaamka kumwombea.
At night, he wakes up to pray.
Baba, najua ana kitu kikubwa.
Father, I know he carries something strong.
Huyu ni mtumishi wako, umempaka mafuta.
This is your minister. You have anointed him.
Mbaya zaidi Bwana, nzuri zaidi umemweka na madhabahuni.
Was the good thing, you put him with the altar.
Wewe unayekamilisha watu, hii tabia nimesikia anayo.
You accomplish people. I've heard it's like this.
Muokoe, mtakase, msaidie.
Sanctify, consecrate him, help him in the morning.
Alafu akiamka asubuhi anakutana naye, anamsalimia, anaambia wewe ni mtumishi mzuri wa Mungu, Mungu atakukamilisha tu.
He meets the person he greets. He said, you are a good minister of God. God will perfect you.
Anaondoka.
He lives.
Wewe unaletewa taarifa ya umbea, unaanza kumpelekea.
But you are giving, you are receiving a gossip, and you take it round.
Niliyoyasikia Mungu ndo anajua.
What I heard, only God knows.
Mungu ndo anajua.
Only God knows.
Alafu kija kwenye ibada,
And then you come to service,
Arusha wewe. Wewe ni mla mirungi tu, hamna kitu kingine. Wewe ni matejo kabisa. Una Roho Mtakatifu.
you don't have Holy Spirit.
Mzee wa matejo. Kanisa la kwanza liliweza kushinda kwa sababu si tu lilipokea Roho Mtakatifu na si tu lilijazwa Roho Mtakatifu, lilikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na hapo ndio Roho Mtakatifu huanza kuwapima watu.
The early church,
Hiki ni kiwango cha muhimu sana kuvuka, maana hichi kiwango ndio kinakupeleka kiwango cha nne cha juu, top.
this is the very important class to cross over because it takes you to the top.
Top.
It takes you to the top.
Kiwango cha nne sasa, baada ya kupita hayo madarasa,
The fourth dimension, after you pass all the classes,
madarasa mengine nimesema ya kusamehe, madarasa mengine ya kuomba msamaha, madarasa mengine ya kuachia kiburi.
the other classes said of forgiveness, other classes of asking for forgiveness, other classes of dropping pride.
Yaani ni wewe na Roho Mtakatifu.
It's you and the Holy Spirit.
Mchungaji akikupa Roho Mtakatifu, akakufundisha, ukamjaza Roho Mtakatifu, ukampokea, that pastor amekupa kitu cha thamani sana.
When your pastor taught you and you receive Holy Spirit, you are filled with it.
Kwa sababu ule muda ambao hayuko na wewe, Roho Mtakatifu yuko na wewe.
That's very valuable. That's the time is not with you. Holy Spirit is with you.
Unaenda kutenda dhambi huku miguu inagongana namna hii.
You go to sin when your legs are knocking each other.
Yaani kabisa, yani
Completely.
Roho Mtakatifu hadi ndimi zinacheza.
Even the tongues are not trembling.
Yaani ndo leo unaanguka.
So today I'm going to fall.
Hiyo ukiona una hicho una hiyo hali, una Roho Mtakatifu.
That. When you have that one, that means you have Holy Spirit.
Ukiona unaenda huku una dance kabisa.
But if you go to sin, dancing majestically,
Magonga na jirani yako mwambie umekwisha.
you are done.
Gonga na huyo mtu mwambie kwisha.
You are done.
Roho Mtakatifu hakukatii tamaa kwa sababu ndio amewekwa akuperfect.
Holy Spirit does not give up upon you because it's put to perfect you.
Amewekwa akukamilishe.
It's there to perfect you.
Amewekwa akufanye mzuri.
It's there to make you good, surely.
Hakika ukikutana na mtu mwenye Roho Mtakatifu, wala hahitaji kuambiwa ana Roho Mtakatifu.
When you meet a person with the Holy Spirit, you don't have to be taught by the Holy Spirit.
Utaona tu anavyoongea.
You'll see the way they talk.
Utaona tu anavyosema.
You'll see the way they speak.
Huyu Roho ndo anafika mahali anaanza kufundisha namna ya mapungufu ya ndoa yako.
It comes a point the Holy Spirit teaches you about the The shortcomings of your marriage.
na namna ya kushughulika na ndoa yako.
How to deal with your marriage.
Sio vikao, sio kugugo, sio kuvaa vimini.
Not councils, meetings, not Googling, not even putting a miniskirts.
Sema mume wako chumbani mvalie kimini hapa hapa,
You are with your husband in your room having a miniskirt.
maone na tumbo kwa mbali, hata kama ana kitambi. Roho Mtakatifu anaweza kukuambia leo mume wako anakuja na hasira, jipange.
Holy Spirit can tell you,
Amegafilika huko nje,
is coming with anger, so get prepared.
jipange.
Get prepared.
Unasikia kabisa huku ndani leo jipange, haji vizuri.
You feel inside today, get prepared. It does not come good.
Lakini unasema mbona ni mtu mzuri, alafu sikio unashangaa mtu anapokuja, action ya kwanza anaingia na mlango na
He's a good man. They see the way the man comes, the first action is hitting the door.
wewe si una taarifa.
You are informed.
Kwa hiyo ukwaziki. Wewe unaanza unaona tu hapa mna ugomvi kwa sababu aliingia amebamiza mlango.
So you are not offended. You know there is a quarrel.
Kubamiza tu mlango unahitaji kikao.
You know, slamming the door, it is a meeting.
Kwani umefungua mlango namna hiyo?
Why do you open the door like that?
Umeshafeli tayari.
Already you failed.
Umeshafeli.
You have failed already.
Kwa sababu Roho Mtakatifu angekupa taarifa kuanzia kwa kutoka.
When the Holy Spirit give you information, today is not coming home good.
Leo haji vizuri. Kwa hiyo akiingia na mlango wewe umetulia kama ua.
So when he comes back with the door, you are only waiting quietly like a dove.
Unaangalia tu picha linavyoenda.
You are only watching the movie how it goes on.
Hiki kiko wapi?
Where is this one?
Roho Mtakatifu alishakuelekeza kiweke.
Holy Spirit showed you, put it there.
Hiki kiko wapi?
Where is this one? Put it.
Anauliza vyote vipo.
It's asking everything is present.
Chakula kipo, sio cha baridi, cha moto.
Food there is. Not even cold, it's hot food.
Chai ipo, sio ya baridi, ya moto.
Tea, yes, there is tea. Not cold tea, hot tea.
Maji yapo, sio ya baridi, ya moto.
Water, there is water. Not cold, hot water.
Chakula kiko wapi?
Where's the food?
Hiki hapa.
There is food.
Maji tayari yako bafuni.
Where's water? Already there is water in the bathroom.
Watoto wako wapi?
Where are children?
Utafikiri usiku wa manane watoto wameenda kuzurura.
Is
Wote wamelala, nimeshawafunika. Hasira hizo zinatafuta mlango wa kutokea na zinatafuta pumbavu mwenye hasira.
anger.
Hana Roho Mtakatifu, amegugo tu, anaambiwa mume mpendezeshe. Ehe. Mmeshindaje wote hapa? Salama. Anaongea.
Is talking.
Mwisho unashangaa ananywea.
Later on, it gets quiet.
Yeye mwenyewe anakuuliza swali, hivi ni nile kwanza au nikaoge?
He asks you a question. Should I eat first or go take bath?
Halafu unamwambia ni vyema ungeoga kwanza, halafu chakula utakuta nimesha kipanga.
And you tell, it's good if you take bath and then you find the food on the table.
So, asante.
Thank you.
Akitoka huko hasira yote imekufa, lakini ni matokeo ya kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu.
After that, all the anger has gone down. Is a consequence of listening and obeying Holy Spirit.
Nisikilize, kaa chini.
Listen, many Christians
Wakristo wengi tunashindwa huduma,
fail to be consistently in service.
tunashindwa huduma, tunashindwa ndoa, tunashindwa kila kitu kwa sababu kubwa ya msingi,
We fail the ministries. We fail marriages. We fail in everything because of one major reason.
kubwa ya msingi, hatujakubali shule ya Roho Mtakatifu.
One major reason. We have not accepted the class of Holy Spirit.
Hiyo hatujakubali.
That we have not accepted.
Tumeshajazwa, tumeshampokea, tumeshajazwa, lakini hapa kwenye shule
We've been filled. We have received Him. We are filled with Him. But here at the school,
tumekataa.
we have denied.
Na hii ndio ina promotion.
And this is what has a promotion.
Roho Mtakatifu akikuona unaenda vizuri kwa shule yake, hiyo ni ya binafsi, sio ya huku kanisani. Hiyo shule yako ya binafsi huko mtaani, katikati na watu, katikati ya washirika wenzako, akiona umemaster hiyo shule, anakupeleka kiwango cha tatu,
And that is when you continue with a personal class in the streets, among members, among people, when the Holy Spirit sees you have mastered that class, it takes you to the third level.
anakutia mafuta.
He anoints you.
Ndio unashangaa ghafla linainuka limama,
Suddenly there is a raised a woman,
mama mwenye macho ya rohoni, hadi anashangaa, nisikie, anashangaa mbona siku hizi Mungu anasema na mimi kilaini.
the woman with spiritual eyes, and is surprised. He's surprised. Why is it God speaking to me these days?
Anainuka kijana wa kiume mwenye kipawa cha kutisha, akiombea wagonjwa wanapona.
There is a young man with the gift. When they pray for sick, they get healed.
Ameshatiwa mafuta, maana ameshafanikiwa kutembea na kumtii Roho Mtakatifu.
He's anointed because he succeeded to walk and to obey Holy Spirit.
Nisikilize, katika hivi viwango vinne nilivyovisema,
Listen. In these four dimensions I've just spoken, upo katika kiwango kipi?
which level are you?